Hali gani mtazamaji wa SQF, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Mimi ni Daudi Samuel. Leo nipo Kivunge siku ya tatu, lakini leo tutamsikiliza daktari akitoa ripoti ya kazi nzima ambayo imefanyika hapa Kivunge.
Kwa zoezi letu tumefanikiwa kuona watoto 10. Kati ya watoto 10 wa kiume walikuwa 6 na wa kike walikuwa 4. Na kati ya hao 10, 9 wamefanyiwa upasuaji na mmoja tulimwahirisha. Kwa hiyo kati ya watoto 9 tuliofanyia upasuaji, basi 5 walikuwa ni wa kiume na wa kike walikuwa ni 4. Na tunasema huwa kuna mpasuko ule wa nje cleft lip na ule wa ndani ambao ni cleft palate. Kwa hiyo wenye cleft palate walikuwa 4 na wenye cleft lip walikuwa ni 5. Na kwa takwimu tulivyoziona hapa, wale walikuwa wamepasuka pande zote, yani ile bilateral cleft lip walikuwa ni 2 na ile unilateral cleft lip walikuwa ni 3. Na zile unilateral zilikuwa upande wa kulia. Kuhusu umri, tuliwaona watoto mdogo kabisa alikuwa na umri wa miezi 4. Na mkubwa kabisa alikuwa na miaka 3 na nusu. Kwa wengine walikuwa hapo katikati.
Tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa hii timu kwa kuja. Pale mwanzo tulipopata hii taarifa kwamba tutakuwa na kambi ya dento, tulipata hofu kidogo kwa sababu kama ulivyosema Doctor, is the first time kwa Kivunge. Yaani tumeandika historia, ilikuwa haijawahi kutokea. Sasa tukawa na mambo mengi tunajiuliza kichwani, kweli itawezekana katika mazingira yetu haya? Lakini kwa sababu ya nguvu ya mashirikiano mliotupa wenzetu kabla ya kufika Kivunge na baada ya kufika na baada ya kazi, basi kwa kweli ni faraja sana. Nisirejee yale aliyosema mwenzangu kwamba na sisi tumejifunza mengi mengi, na tunaomba haya mazuri tuliojifunza kutoka kwenu kwamba tunachukua nafasi hii tutayaendeleza.
Kutoka katika hospitali ya Kivunge tumefunga safari mpaka Wizara ya Afya hapa Zanzibar, na tumekutana na waziri mwenye dhamana. Alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na kambi hizi ambazo zinafanyika hapa.
Mimi waziri wa afya pamoja na wizara yetu ya afya, lakini serikali nzima ya Zanzibar, tunatoa shukrani za dhati kabisa na tunathamini sana mchango wao wa hii organization yetu inaitwa The Same Quality Foundation. The Same Quality Foundation inafanya kazi nzuri sana kwa kuletea mabingwa, madaktari bingwa hawa kuja Zanzibar. Kwanza wanatusaidia sisi kuondoa tatizo hili la ulemavu wa baadhi ya wananchi wetu, lakini pili wanatuletea taaluma ambayo inasaidia sana madaktari wa Zanzibar. Wanapokuja hawa wakafanya hii kazi, na sisi madaktari hapa Zanzibar wanapata kusoma kutoka kwa madaktari wetu hawa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wamekuja Zanzibar kufanya kazi mbili kwa mpigo. Kazi ya kwanza kutoa matibabu, lakini kazi ya pili ni kutoa taaluma kwa madaktari wetu sisi pa Zanzibar pamoja na manasi kujua kwamba hizi kazi zinafanywaje. Na mimi nasema kwamba kwa niaba ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa niaba ya Wizara ya Afya na kwa niaba yangu binafsi, tunaambia asanteni sana, tunathamini sana msaada wenu huu, ni msaada mkubwa sana, na tunaombeni kila kheri. Milango ya Wizara ya Afya iko wazi wakati wote mnapojisikia kuja kufanya kazi na sisi, sisi tunafurahi sana kukaribisha mje mfanye kazi na sisi.
Mimi ni Daudi Samuel, nikukumbushe tarehe 18 tutakuwepo Mwanza Pasiasi. Usipange kukosa.
Mwambie mwenzako na mwenzako amwambie mwenzake, tukutane Pasiansi Mwanza. Tutakuwa na kambi pale ya siku 5. Tutaendelea kufanya matibabu na kurejesha tabasamu za wapendwa wetu.